Dini ni amri, ni sheria na ni hukumu. Ndio maana ya dini. Yaani mahala ambapo pana amri, pana sheria, pana hukumu, hapo ndipo pana dini. Dini ni amri, ni sheria na ni hukumu. Ni mambo ya mwilini dini. Ni mambo ya Mungu katika level za mwilini, sio mambo ya spirit. Na hakuna dini kama hakuna taifa la Mungu. Hakuna mahala popote dini inaweza ikasimama kama hakuna taifa la Mungu. Ndio maana dini ya Kiyahudi ina haha kutawala dunia na kuivunja dini ya Kiislamu ambayo imetawala dunia. Ina amri, ina sheria na ina hukumu dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiyahudi ina amri, ina sheria na ina hukumu. Mfano mpendwa, hebu tuangalie katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 11. Sura ile ya 7 mstari wa 11, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 11 unasema, basi zishike amri na sheria na hukumu. Kuna vitu vitatu Mungu anazungumza na makabila 12 ya wana wa Israeli. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazo kuamuru leo uzitende, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Tunachojifunza ni nini? Mungu Baba mpango wake katika Mwanzo 1:26 ni kuitawala hii dunia kupitia wanadamu, ni kumuumba mwanadamu awe na serikali ya Mungu hapa duniani. Kwa hivyo akamweka Adam na Hawa, Adam and Eve pale Eden. Kwa hivyo baada ya Adam na Hawa kuvunja sheria ya pale Eden, Mungu akawalaani. Kwa hivyo Ibilisi akachukua, kwa sababu kama Adam na Hawa wasingevunja ile amri ya pale ya ule mti, manake sisi watu wote tungelikuwa tunazaliwa katika rehema za Mungu tukiwa chini ya Adam na Hawa. Kusingelikuwepo na kufa, kusingelikuwepo na mateso duniani ya wanawake kuzaa kwa uchungu na wanaume kuhangaika kutafuta riziki, ardhi kulaniwa kwa ajili ya wanaume isingelikuwepo. Wangeendelea kuzaa, tungezaliwa, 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 hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa mpaka leo. Kwa hivyo Mungu akawalaani. Baadaye Mungu akagharikisha wakati wa Nuhu. Mungu akaamua kufanya tena agano la kutengeneza utawala hapa duniani kupitia kizazi cha Ibrahim. Kwa hivyo Ibrahim akazaa watoto wawili. Ibrahim akazaa watoto wawili. Akazaa Isaka na akazaa Ishmael. Kwa hivyo Mungu akafanya agano na huyu Isaka huyu, akapata mtoto anaitwa Yakobo. Akapatikana makabila 12. 12 ya watoto wa Yakobo. Makabila 12 ya watoto wa Yakobo. Wakaenda Misri kule utumwani. Mungu akamleta Musa kwa ajili ya Mungu kutimiza ahadi yake ya kuwafanya watoto wa Yakobo kuwa taifa. Kamleta Musa, anawapeleka pale Kanaani katika nchi ya asali na maziwa. Nimwambia hakuna dini kama hakuna taifa la Mungu. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya Mungu ili kuisimamisha dini, lazima atafute taifa hapa duniani. Kwa hivyo akalitengeneza taifa la wana wa Israeli, ni taifa la Mungu. Lakini wakiwa pale Sinai wanaelekea kule, ndio wakapokea amri 10 za Mungu. Kwa hivyo ndani ya amri kuna sheria, na ndani ya sheria kuna nini? Hukumu kama hujafuata amri na hizi sheria. Kwa mfano, mojawapo ya amri 10 za Mungu ni nini? Usizini. Kwa hivyo kama uruhusiwi kuzini, binadamu umewekewa sheria ya ndoa. Kwa hivyo mke na mume lazima mfunge ndoa.
Na mume na mwanamke umewekewa ni watu gani ambao ni sahihi kwako kuwaoa ili usizini. Wewe mwanaume usimuoe mama yako, usimuoe dada yako, usioe mke wa baba yako, na mambo ya namna hiyo. Hizo ni sheria. Amri ni usizini. Lakini kama utakwenda ukachukua mtoto wa mtu bila kufunga naye ndoa, hukumu yake ni nini? Kwa mfano katika Mambo ya Walawi sura ile ya 20 mstari wa 10 nasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Kwa hiyo walikuwa wakipigwa mawe na kuuawa. Huu nimetoa mfano wa amri ya kuzini, kwamba usizini. Kwa hiyo katika amri ya kuzini kuna sheria kwamba kama usizini unahitaji sheria ya ndoa, ni watu gani wanatakiwa uwaoe na ni watu gani huruhusiwi kuwaoa. Na ukifanya makosa ya huu taratibu unatakiwa kuuawa, kuhukumiwa. Hii ni sheria. Kwa hivyo sasa, ili hii sheria iweze kufanya kazi, lazima pawepo mtu anaitwa kadhi. Lazima awepo mtu anaitwa kadhi. Yaani kwa leo duniani lazima iwepo mahakama. Mahakama. Zamani walikuwepo makadhi. Ukisoma katika Biblia kuna watu wanaitwa makadhi, mahakimu. Katika mambo ya Mungu anaitwa makadhi. Kadhi. Kwa hiyo unapelekwa kwa kadhi kule, unahukumiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za Mungu. Unahukumiwa kule, umevunja amri ya Mungu. Lakini hii kadhi na mahakama haiwezi kuwepo kufanya kazi duniani kama nyinyi hamjawa taifa. Maana kama hamjawa taifa, manake mtakuwa mnafata sheria ambazo sio za Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo pale alipoambiwa kwamba yeye ndiye Kristo, hawakuweza kumhukumu kwa sheria zao, kwa sababu hawana taifa, mpaka waende kwa Warumi, kwa Pilato, wamuombe kwa mujibu wa sheria za Warumi. Kavunja, akawaambia mimi sioni tatizo la huyu. Ndipo contradiction ilipotokea baina ya Warumi pamoja na Mafarisayo wanaotaka kumwangamiza Yesu. Maana yake nini? Ni kwamba, na ndio maana Yesu alikuwa akiwaita wanafiki. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajifanya wana dini ya Kiyahudi wakati hawana taifa. Huu ndio unafiki. Alikuwa anasema enyi wanafiki wakati akiponya watu siku ya Sabato, anawaita enyi wanafiki. Yaani mnajifanya mnazijua amri za Mungu, mnajua sheria za Mungu wakati hatuna taifa. It is impossible. It is impossible. Kwa hivyo dini ni amri, ni sheria na ni hukumu. Na hakuna dini kama hakuna taifa la Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu ahakikisha watu wanafanyika kuwa taifa. Kwa hivyo mfalme akawa Daudi. Mungu akamwapia Daudi na kizazi chake ndio atakaotawala dunia. Unajua katika wale watoto 12 wa wana wa Israeli, kabila la Yuda ndio linatoa wafalme wa kutawala ili taifa la Israeli. Kwa hivyo baada ya mfalme Sulemani kuondoka, mwana wa Daudi, akawa duniani anasubiriwa chipukizi la Daudi. Kisoma katika kitabu cha Yeremia. Lakini Yeremia 31:31, Yeremia 31:31 mpaka 34 hapa ndipo Yeremia ana involve kwamba sasa inakuja imani mpya katika dini yetu ya Kiyahudi ya sheria hizi kukaa rohoni. Maana alikuwa anazungumza kuja kwa Ukristo ndani ya dini ya Kiyahudi. Yeremia 31:31. Kwa hivyo misingi ya Ukristo imesimama katika dini ya Kiyahudi. Isaya 9:6, the government system will be upon his shoulder. Kwa hivyo Yesu alikuwa anategemewa kuja kurudisha taifa la Mungu. Kilichowasumbua ni hii imani ya sheria kukaa ndani, ndicho kilichowasumbua. Hawakuielewa, wala hawakuelewa kwa nini Yeremia alisema saa zinakuja ambapo Mungu hatofanya agano na nyumba ya Israel kama lile agano alilofanya kwa baba zao, mara hii sheria itawekwa katika moyo. Hawakuelewa kwamba sasa hizi tunakwenda kumwabudu Mungu in spirit, lakini tukiwa ndani ya taifa. Kwa Kwa hivyo Yesu Kristo alileta nguvu mpya ya upatikanaji wa taifa la Mungu pasipo vita vya kimwili. Haleluya. Yaani taifa la Mungu baada ya miaka 1000 lilipotea. Akaja Nebukadneza akapiga hekalu likavunjwa likajengwa tena la pili. Miaka 500 hiyo kabla hajaja ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wayahudi wakakaa chini ya Mababilonian, baadaye Waajemi, baadaye Wagiriki, mwisho Yesu anakuja wanaotawala pale ni Warumi. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshalipoteza taifa lake la Mungu. Kwa hivyo dini yake, sheria zake zikawa haziwezi kufanya kazi kama hakuna taifa. Ndiye anamleta mkombozi, Mungu pamoja na sisi, Emmanuel. Kwa hivyo Ukristo hauna pa kusimama kama hakuna dini ya Kiyahudi, kama hakuna amri, kama hakuna dini, hakuna Ukristo. Hii ndio point. Hakuna Ukristo unaweza ukasimama duniani kama hakuna dini. Hakuna Ukristo unasimama. Kwa hivyo nini kilichotokea baada ya Yesu Kristo kuzuiwa, kukataliwa? Mungu alikuwa ameongea na Ibrahim kupitia Isaka kuzungumza na nini? Na nyumba ya Yakobo. Mungu amezungumza na nyumba ya Yakobo. Agano la Mungu kwa Ibrahim ni kupitia kwa nyumba ya nini? Ya Yakobo, kutengeneza taifa la Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo hakuleta dini, alileta imani itakayowawezesha wana wa Israel, makabila 12 ya wana wa Israel waweze kurudi kufanyika kuwa taifa tena la Mungu. Ndio mpango wa Mungu duniani ni utawala. Injili ya Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 7 kuanzia mstari wa 5 tusome kuanzia mstari wa 5. Injili ya Mathayo sura ile ya 10 tusome kuanzia mstari wa 5. Hebu tumuone Yesu Kristo na wanafunzi wake, anawaagiza kupeleka habari ya Injili, kupeleka habari njema. Injili ni habari njema, akiwepo yuko hai. Hivi ina maana kwamba baada ya Yesu kuondoka, kule kutuma wanafunzi wake kulibadilika. Yaani wakati alikuwepo aliwatuma hivi, alafu baada ya yeye kufa na kuondoka walibadilisha ile misingi. Tutakuja kuona hapo. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Haleluya. Nisikilize vizuri kwa makini mpendwa. Yesu Kristo anapokuja kurudisha taifa la Mungu ambalo ndani ya taifa hili yameshagawanyika makundi mawili. Baada ya Nabii Suleimani, baada ya Mfalme Suleimani, Israeli iligawanyika katika mapande mawili. Kukawepo na taifa la Yudea na taifa la Israeli. Taifa la Israeli walikuwa wapagani kule kwa Mfalme Ahab, walitengeneza mabaali kule, masanamu, walitoka katika misingi ya dini. Samaria kule ni wapagani kabisa. Alafu huku Yudea makabila mawili, Yuda pamoja na Benjamini, ndio wakatengeneza taifa la Yudea, makao makuu Jerusalem, wakawa wanaabudu katika lile hekalu pale, ndio wakawa na dini ya Kiyahudi. Tutakuja kumuona Paulo akizungumza kwamba mimi ni mtu kutoka katika dini ya Kiyahudi. Nini sasa kilichotokea ni kwamba Mungu ana tena mamlaka duniani kupitia hili taifa ambalo alilozungumza naye. Sasa anayesubiriwa ni chipukizi. Yeremia amemuita Yesu chipukizi la Daudi, kuja kurudisha kiti cha enzi cha Daudi baba yake, baada ya hawa watu kukipoteza. Sasa Yesu alipokuja anawaelekeza wanafunzi wake wapeleke habari njema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekuja, kwa maana taifa la Mungu linakuja. Anawaambiaje? Anawaambia katika njia ya mataifa msiende. Huwezi kupeleka habari njema kwa mtu ambaye hana dini. Ndio maana yake hapa, kwa njia ya mataifa usiende, kwa sababu mataifa walikuwa ni watu ambao hawajatokana na makabila 12 ya wana wa Israeli. Mungu hajazungumza nao hawa watu.
Mnawapelekeaje injili watu ambao hawajazungumza na Mungu, hawana agano na Mungu? Mungu kafanya agano duniani na Isaka kupitia kizazi cha Yakobo kutengeneza taifa, watu wote wawe chini ya taifa la Israeli. Sasa Yesu anawaelekeza wanafunzi wake njia ya mataifa, msiende wale hawana dini wale. Jambo la pili anawaambia, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Kwa nini anawazuia wasiingie katika mji wa Wasamaria? Wasamaria ni makabila 10 ya wana wa Israeli waliokataa kufuata nini? Amri 10, wakaamua kurudi katika maisha yao ya Misri ya kuabudu masanamu na uchawi. Tunaona maisha Mungu anawapelekea mfalme nani? Mungu anampelekea nani? Nabii Eliya kule. Eliya Mtishbi anapambana na Wasamaria kule. Kwa hivyo huwezi kupeleka habari njema za ujio wa Yesu Kristo duniani kwa wapagani, kwa watu wa mataifa na watu ambao wameshakataa dini, ikawa it is against the law of God. Na kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo kazi ya wanafunzi wa Yesu Kristo sio kuponya. Leo watumishi wa Mungu kazi yao ni miujiza, sio kazi ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Kazi ya wanafunzi wa Yesu Kristo sio kuponya, sio kutoa mapepo. Siku hizi watu wamekuwa waganga. Kazi ya mwanafunzi wa Yesu Kristo ni kuhubiri kuja kwa taifa la Mungu duniani. Nendeni mkahubiri ufalme wa Mungu umekaribia. Manake Kristo is around. Yupo tayari Kristo, mfalme ameshakuja saizi. Yani kusanyeni hawa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini? Ya Israeli. Pozeni wagonjwa. Anasema afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hivyo basi wapendwa, Yesu Kristo akawatuma wanafunzi wake wasiende kwa watu wa mataifa, watu ambao hawatokani na makabila 12 ya wana wa Israeli, lakini pia wasiende kwa Wasamaria, makabila 10 ambayo yameikana imani, wameikana hii imani ambayo agano la wazee wao wameikana wale. Msiende huko, nendeni kwa hawa wana wa hawa Wayahudi, makabila mawili hawa, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo msingi ninaoujenga hapa ni upi? Kwamba Ukristo unafanya kazi mahala kwa wenye dini, kwa watu ambao wana agano na Mungu, ambao wanajua kitu kinachoitwa amri, sheria na hukumu. Ndipo Ukristo unafanya kazi hapo. Haya anayazungumza Yesu hajafa. Sasa je, Yesu alipokufa pale msalabani, alikufa kuyaondoa haya? Yaani Yesu kafa kuyaondoa haya?